Masuala ya kampeni yamekuwa na msisimko mkubwa sana katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na hilo linajidhihirisha kule mkoani Kigoma ambako Zitto Kabwe pamoja na Baba Levo wanachuana vikali. Zitto anagombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini Baba Levo yeye anagombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. So hali ya kutoelewana katika kampeni za uchaguzi Kigoma mjini ni hii ni baada ya mabango ya Zitto Kabwe kuchanwa na kuondolewa, mengine yakifichwa kwa kubandikwa bango la Baba Levo juu yake. Sasa kumekuwa na mwendelezo ambao baadhi ya mabango ya mgombea wa CCM Clayton Revocatus Chipando ama Baba Levo yameandikwa jina la Zitto ndani ya rangi zake, jambo linaloashiria majibizano ya kuhujumiana kisiasa. Wadau wa siasa wameomba wagombea hao kuzielekeza timu zao kufanya kampeni kwa amani na kwa kuzingatia sheria. Tusifanye kampeni kwa chuki wala hujuma. Amani ni muhimu kuliko ushindi. Comments zaidi ya 2000 kwenye posti hii. Nkoswe Kuza anasema Zitto aliambiwa hao jamaa huwawezi kwa tume hii, akajiamini. Chadema wana akili za kuona mbali. JS Jacob anasema tuliwaambia hawataweza, wasilalamike, wanyamaze. Janet Pastor John anasema hivi, Baba Levo alifuzu kwa wajumbe na kupitishwa kuwa mbunge. Anasema Arnold Nyambila anasema ila Kigoma mjini ya Zitto labda hao jamaa watumie plan B. Almasi anasema acha inyeshe. Rich Derks anasema Zitto anashindanishwa na Baba Levo, wamemdharau sana na ndio wanataka wamdhalilishe mazima hata kamshinda Baba Levo. Anasema Abdalla Msangi anasema tunalinda kura. Jeremia Emil anasema ujanja na akili kubwa ila wewe huwezi elewa. Kisusange Jimmy anasema hapo ndugu Zitto inabidi akubali matokeo ya kushindwa tu. Meka Boy anasema Baba Levo mpaka bungeni. Buzuka Masanja anasema ushamba. Shebi Luzilo anasema Baba Levo anajisumbua, hawezi kupita Kigoma. Postiga Mpole na Ngilima anasema Zitto Kabwe tena tena tena, barabara zinaziona. Huyu anasema okay. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii ikizungumzia masuala hayo ya mvutano ambao upo Kigoma mjini. Una maoni gani kuhusiana na wagombea hawa wawili na hali ya kampeni katika eneo lako?